Mtazamaji wa Asili Yetu TV, tangu asubuhi na ya leo tuko nawe katika pilika pilika za hapa na pale kuhakikisha kwamba tunawasiliana na wadau tofauti tofauti kuikamilisha siku hii ya Valentine Day ikiwa ni 14 tarehe ya leo mwezi wa pili 2025. Lakini siku hii itakuwa bado haijakamilika kama hatujapata burudani kutoka kwa mtoa burudani aliyekusudia kutoa burudani leo mkoa wa Njombe. Kutoka Dar es Salaam mpaka Njombe tuko naye leo siku ya tarehe 14 mwezi wa pili 2025. Tuko na Mtafya kutoka jijini Dar es Salaam. Yeye ndo anakuja kuikamilisha Valentine Day na amejipanga mahususi kuhakikisha kwamba wewe ambaye umekusudia kupata burudani kutoka kwake basi una enjoy vilivyo. Mimi sina mengi ya kusema, niko naye hapa Mtafya. Nataka tu akujuze kwamba vipi amejiandaa, lakini tutakuwa tunapiga naye pia mastori hapa na pale kuhusiana na mahusiano na mengine yote kuhusiana na Valentine Day. Niko naye hapa, kuwa nami, ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Mzee wa Tatu kutoka Asili Yetu TV, nyuma kamera niko naye Anko G. Chao, endelea kupina mimi, niko na Mtafya. Mtafya, inakuwaje kaka?
E bwana, kama kawa fresh kabisa.
Fresh kwema. Happy Valentine my brother.
Ah, shukrani sana.
Wanasema kupendana, hata si wanaume tunapendana, lakini upendo unakuwa unaenda ukitofautiana.
Ah, yeah, lakini mimi Valentine waga naichukulia kwa mtu yoyote ambaye ana love na mimi.
Ah, okay.
Yeah. Sio lazima awe mpenzi.
Shukrani.
Yeah.
Bwana, kwanza hongera kwa kuchagua Njombe kuwa eneo la kuwaburudisha siku maalum ya upendo, na wewe umeamua kwamba mashabiki wako kuonyesha upendo ni wa Njombe siku ya leo.
Ah, cha kwanza kabisa kwanza niwashukuru wana Njombe kwa love ambao wananionyesha kwa sababu mwaka jana tu nimekuja nimefanya show hapa. Lakini sasa hivi mwaka huu mwanzoni tuna watu wana kiu na mimi tena. Wamenihitaji tena. Na ndio maana hata bosi kalipa kabisa kwamba wao anataka watu muenjoy kwa sababu si ndio mtu mnayemtaka. Haya, huyu hapa. Yeah.
Bwana, nataka nijue, unajua mpaka haijalishi aliyekuita amelipa pesa, lakini tunaamini nguvu ya mashabiki inakuwa ina power zaidi kuliko hata ile pesa uliolipwa. Yaani pamoja na kwamba umelipwa pesa kwa ajili ya kuja kufanya show, ila nguvu ya mashabiki imekupa msukumo zaidi.
Yeah.
Kipi wewe kimekushawishi kutoka kwa mashabiki pia ukasema narudi tena Njombe?
Kwa sababu actually hata nilivyokuja mwaka jana nilipokelewa vizuri sana. Watu walijaa sana na walienjoy sana. Kiasi cha kwamba ikafika muda kuna season nyingi ya wasanii kwa sababu boss waga anaulizaga kwamba bana tumlete nani tena. Watu ndo wanataka fulani fulani. Sasa akasema bana mimi Mtafya amekuja, lakini mwaka jana watu wakasema hata kama tunamwomba aje tena. So hiyo kwangu imenionyesha ni love kubwa sana na ni upendo mkubwa sana kwa wana Njombe. Na ndio maana sikuwa mgumu kuja wala sikusita. Nikamwambia bosi turekebishe masuala tu ya miamala imbe tuondoke zetu.
Okay.
Yeah.
Wasanii wengi wamekuwa wakipiga show kimazoea. Kwamba show aliyopiga mwaka jana na mwaka huu na mwaka tena utakaokuja anakuwa Mtafya yule yule, labda zitabadilika nyimbo tu kwa sababu unaendelea kurekodi. Tutegemee show ya aina gani siku ya leo? Ile uliopiga mwaka jana au leo umekuja kiutofauti, yani Mtafya mpya wa mwaka mpya 2025?
Always naweza nikasema mimi siku zote waga napendaga kuwa mpya. Na ndio maana hata muziki nao rekodi unakuwaga mpya, unaenda na wakati ambao unahitajika. Kwa hiyo hata show sasa hivi itafanyika kisasa hivi. Yes, yani sasa hivi itakuwa ni tofauti na mwaka jana kabisa kabisa. Yeah.
Okay, tunasema kwamba Valentine Day ni siku ambayo ya upendo. Haijalishi unayempenda ni nani. Lakini weka tu kwamba ni ya upendo. Sijajua wewe umekuja na yule umpendaye au umekuja kisingo singo tu kwamba atatokea huko au yoyote tu ambaye ameamua kuonyesha show love na wewe basi huyo huyo ndo atakuwa.
Cha kwanza kabisa, kitu cha kwanza ambacho nimekuja nacho ni Mwenyezi Mungu ndo nimpendaye wa kwanza.
Yeah.
Wa pili ni mashabiki wangu ambao nitakuwa nao siku ya leo. Yeah.
Au ndo watu muhimu umeona kama
watu muhimu ambao nitakuwa nao, tutaburudika nao, ndo niwapendao ambao tutakuwa wote pamoja.
Okay. Bwana Mtafya, turudi kwenye mastori ya kiburudani zaidi kwamba tumeona mlianza mwaka mpya 2025 kiburudani zaidi ukiwa umeshirikiana naye mdogo wako B2K.
Yeah. Yes.
Nataka kujua ile ngoma ilikuwaje, maana imekuja ghafla lakini kama vile imechukua nafasi pia.
Imechukua nafasi kwa sababu hata sisi pia tunapofanya kitu always huwa tunakaa chini tunafikiria kwamba watu sasa hivi wanahitaji kitu gani na kipi ambacho wengine hawafanyi sisi tufanye. Nadhani hiyo ilikuwa ni rahisi kuifanya ngoma ikawa penetrate na ikaenda hadi on trending, ikaenda ikawa kubwa zaidi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mimi na B2K tunapofanya kazi watu tunafikiria sana, yani tuna ile kwa mfano labda hata mimi pia ninapokuwa na record sijifikirii mimi.
Huwa ninaporekodi namfikiria shabiki kwamba hii ngoma, mfano mimi ndio shabiki, simjui Mtafya, namsikiliza kwa mara ya kwanza, nitampokeaje?
Okay.
Kwa hiyo kwanza naanza kujipokea mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo hiyo kitu inanisaidiaga sana kufanya vitu vya tofauti sana.
Asante mtazamaji wa Asili Yetu TV, bado tuko na Mtafya na bado tutakuletea burudani. Sasa kaa pamoja nasi, kuna bonge la dude ambayo ametengeneza naye B2K. Unataka kujua ngoma gani? Endelea kuwa nasi. Naitwa Mzee wa Tatu, bado tuko sana, niko na Uncle G. Tunataka tupige mastori na Mtafya, lakini kuna bonge la dude ambalo huenda hujajua tunaongelea kitu gani ambacho amekifanya mapema mwaka 2025 akiwa ameshirikiana naye kijana mwenzake mdogo wake B2K. Bwana mtazamaji anatamani kujua ngoma inaitwaje, maana tumeanza tu kuisifia, lakini kabla hatujataja jina na hatujajua ni kitu gani.
Malengo yangu 2025, nataka nimeke pesa, sitocheka na wowote. Malengo yangu 2025, nataka nioe, nishachoka sungura tope. Ya, ngoma inaitwa 225.
Asante. Bwana, mzigo unaitwa 225. 2025 ni bonge la ngoma ambaye kutoka kwake Mtafya, lakini akiwa ameshirikiana naye B2K ambayo limetikisa sana mapema Januari mwaka 2025, lakini mpaka sasa hivi bado mzigo unaendelea kufanya vizuri na unatembea sana. Ukifika pale mjini YouTube andika tu Mtafya featuring B2K 22025, inakuwa inapendeza zaidi. Bwana, tunataka kujua kipi kilishawishi mkatengeneza hii ngoma mkiwa naye B2K? Ilikuwa ni idea tu au kuna kitu mlikuwa labda mlifeli 2024 mkasema sasa 25 tuende na slogan fulani ambaye itatikisa, lakini pia kutupa moyo wa kuendelea kuzisaka zaidi shekeli?
Naweza nikasema mimi na B2K always tukifanyaga ngoma lazima ifanye vizuri kwa sababu hata mara kwanza tuliimbaga Vinapanda Bei, ikaenda trending. Tukaja tukatoa Kipi Bora ile kama unapenda hela we tafuta dogo napenda mademu we utakufa. Moja kati ya ngoma ambao tukikutana uwanjani kila mtu anatibu, yani ni vumbi vumbi. Tulivyokuja kupumzika pale katikati mwishoni ni kwamba kila mtu unajua kuna B2K kuna Mtafya pia ndani ya Best Music. Huwa tunajipaga muda kwamba sasa hivi mwanangu wepige back to back zako na mimi nipige back to back zangu.
Na mimi nipige kwangu.
Kila mtu aendelee kutengeneza ile legacy yake kwamba tuendelee, sio kwamba itokee siku iseme Mtafya bila B2K hawezi au B2K bila Mtafya hawezi. Kila mtu akae kwenye engo yake. Alafu mnapokuja kukutana sasa ndo mnakutana mnatengeneza bomu sasa, ndo kama hivi tunaona sasa hizi tulipue hili. Tunalipua bomu linaondoka kama kawaida.
Tunataka kujua sasa kwamba kati ya wewe na B2K nani alimwambia mwenzake, mwanangu tuamshe nalo ili dude 25 hii mwanzoni kabisa ili tuamshe huu mwaka?
B2K ndo alitoa hiyo idea.
Okay.
Akasema kuna idea kiitwa 225 mwaka 2025, hebu tu tukasema kama ina kitu hebu ngoja tuone. Tukaenda studio. Baada ya kwenda studio tukamkuta Junior pale, dogo Junior, producer wa Makambako pale.
Okay.
Tukamwambia hebu tupigie muziki wa aina fulani. Tukachagua aina ya muziki kidogo kwa sababu ana kichwa chepesi anajua. Akatengeneza, tukasema huyu tunapita, ndo tukaanza sasa pale. So just wenyewe watu wa freestyle nini, ndo tukaanza kutengeneza tengeneza tengeneza tengeneza, mwisho kitu kikakaa.
Katika moja ya challenge ambayo niliona mkiwa mmefanya naye B2K, mlifanya challenge moja ikiwa mna present huo wimbo kama vile anakunyoa nywele tena kwa kiwembe, yani maisha fulani mmerudi kinyumbani, tunasema kinyumbani tulikotoka. Ile challenge ilikuwa inamaanisha nini? Yani kunyolewa nywele unatoa 24 unaweka 25. Sijaelewa, tunataka tufafanulie challenge ile.
Yani kikubwa ni kwamba tumeshoot local kwa sababu sisi wa Tanzania asilimia kubwa maisha yetu ni ya chini na ndo halisi ya maisha yetu.
Okay.
Wengi tunanyolea wembe kwamba saa hizi nanyolea wembe, lakini 2025 mtatukuta saluni. Umeona? Kwa hiyo tumeanza huku, lakini ujumbe kwamba saa hizi tumeanza tuko hapa, lakini life linalokuja la 2025 hatutakuwa hapa.
Ilikuwa ni ujumbe kwamba tunaenda tukipanga na kazi. Kwa hiyo tafsiri ilikuwa sio zile nywele, ni aina fulani ya maisha ambayo inaenda iki upgrade yani.
Yes, kwamba sasa leo mnatuona hapa ndo tuko hapa saa hizi, lakini kesho hamtatuona hapa.
Ase.
Yeah.
Bonge la idea, lakini kwa mtu ambaye anafikiria kwa mbali sana. Asante sana. Bwana Mtafya, kwenye utafutaji wa vijana, wewe ni mmoja wapo kati ya watu wapambanaji sana. Kila siku miaka inavyozidi kwenda, vijana tunazidi kulia maisha magumu. Kwenye upande wa ujana, unafikiri kipi sana kinamfanya kijana aende na maisha magumu? Aidha ni pombe, mapenzi au uvivu tu wa kufanya kazi? Tunaomba tuweke wazi.
Nikisema labda pombe, nikisema kuhusu pombe huo ni uongo.
Upande wako wewe.
Nikisema kwa sababu kuna watu wengine ambao hawanywi pombe na hela hawana.
Kuna watu hawaonywi pombe na wanamaliza hela ovyo. Kwa hiyo nadhani ni cha kwanza, mwanaume haitakiwi ulie. Mwanaume kama mwanaume haitakiwi ulie. Mwanaume anafikiria, anatafakari, anachukua hatua, lakini sio kulia. Hata kama yanaumiza kiasi gani, labda unajua dawa hiyo safari hii nimeikosa hii, unasema yes, Mungu we, naiomba kesho yangu iwe nzuri. Lakini wakati unaomba unakuwa na mipango yako, mikakati, hata kama unakosa, lakini ukiwa na mipango, one day yes, hakuna aliyeumbwa anateseka kila siku.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo of course kinachofanya watu wanalalamika sana kwa idea yako, hususan sisi vijana kwenye ugumu wa maisha ni kipi sasa?
Kulia sana ndo kunatufelisha, kwa sababu unajua mtu anayelia ni yule ambaye anaumia, anajua ameshindwa. Kulia ni kushindwa, na hata ukipigwa mtoto akilia maana yake ameshindwa kujitetea, analia, ameumia.
Tafsiri yake vijana wengi tuna roho ya kukata tamaa.
Ya kukata tamaa, yani tunalialia. Na maana mimi nikikutana na mtu amekata tamaa na mzaba kofi. Sitaki mtu anayekata tamaa kwenye maisha, kwa sababu ataniambukiza hiyo hali nikae. Mimi napenda wapambanaji wenzangu. Oya mwanangu, tumekosa ndio tumekosa, tunafanyaje? Sawa sawa, una nyumba umejenga imeungua, unaanza kulia, unalia nini?
Asante. Bwana, tunaomba utuahidi sasa sisi na mashabiki wako wote kwa ujumla, tutegemee burudani ya gani siku leo?
Leo ni kitu ambacho nakifanya, nadhani niwakaribishe sana. Waje wa enjoy Valentine. Nadhani itakuwa ni Valentine ya tofauti sana ndani ya Njombe. Wana Njombe tu wajae kwa wingi, kwa sababu eneo lenyewe linaruhusu na ni kubwa na watoto wazuri. Alafu ni free kabisa. Ni sehemu ambayo ina ulinzi wa kutosha pia. Kwa hiyo niwakaribishe ili mshuhudie burudani ambayo nitaifanya, kwa sababu nikisema surprise siwezi kuongea nitafanya nini na nini, lakini mkija pale nadhani tutapata cha kusimulia au cha kuongelea.
Asante. Bwana, shabiki wa Mtafya, lakini mshabiki wa mziki wa kizazi kipya Bongo Flava na zote ambazo unazipenda kutoka kwa Kake Mtafya, leo jiandae tukupata show ambaye ina utofauti kwa sababu ni siku tofauti. Bwana, nataka nikuulize swali la mwisho tumalizie kabisa. Wewe ni mmoja kati ya wasanii wakubwa wanaotoka Dar es Salaam na kuja kufanya show Njombe mara kwa mara, yani tafsiri yake ulikuja, umekuja na umekuja. Na sasa hivi imeonekana wimbi kubwa la wasanii kutoka Dar es Salaam wanafika Njombe kiurahisi zaidi tofauti na zamani. Unadhani kipi ambacho kinawashawishi sana wasanii na wanakuwa wepesi kufika Njombe kutoka Dar es Salaam tofauti na mwanzo? Zamani bana, ilikuwa msanii ukifika Njombe lazima watu waulizane bana, hivi ni yule kweli au tumepigwa hapa? Lakini sasa hivi tumekuwa kawaida, tumeona kina Juma Nature, tumeona juzi kina Sparky, na hata sasa hivi kina Belle 9, wengi tuko nao bado humu Njombe. Kipi ambacho kinawashawishi sana nyie kutoka Dar es Salaam na kuja huku, yani mnaoitikia mwamko wa huku, mkiitwa huku mnakimbia haraka? Kipi ambacho yani sasa hivi tunafika mahali tunaishi Njombe na wasanii kama tuko Dar?
Nadhani nikasema kwamba wadau wamefunguka, wanatambua umuhimu wa wasanii.
Okay.
Pia mashabiki wamekuwa wanapenda burudani tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa sababu kipindi cha nyuma watu wengi walikuwa waoga sana kutoka majumbani kwao usiku waende club wafanye nini. So kadri siku zinavyozidi kwenda watu wanazidi kuwa na ufahamu zaidi kwamba wanahitaji burudani, na wadau pia wameongeza thamani kwa sisi wasanii. Ndio maana msanii anakimbilia kwa sababu anajua nikienda pale na ukota kuna hela anapata. Kwa hiyo huwezi ukakimbilia sehemu ambayo haina hela.
Tafsiri yake wadau wa Njombe wanalipa vizuri.
Wanalipa, yani wadau ambao wanaelewa nini maana ya sanaa, wanajali watu wao, na watu wa huku pia wameelewa hilo.
Okay.
Ya, ndio maana wana support.
Hebu niambie, wewe sio mgeni kwa Tanzania hii, mkoa gani mgumu sana kwa sasa hivi mwaka 2025 au 24, tuanzie kuja 25, mkoa gani mgumu sana kwenye upande wa sanaa, yani mpaka umpate mdau wa kulipa ukafanye show inakuwa changamoto?
Labda kwenye mkoa ambao sijawahi kutembea, labda maybe labda Iringa sijui. Labda. Lakini nisiongee hivyo kwa sababu mimi sijawahi enda pale Iringa mjini nikafanya show. Ila nahisi Iringa hakuna mwamko sana wa wasanii wengi kwenda pale. Yaani maandalizi ya ilikuwa kipindi cha nyuma kidogo, lakini sasa hivi sijaona sana kukiwa na matamasha na nini.
Okay.
Kwa hiyo kwa hilo nahisi labda Iringa, lakini sehemu zingine zote ambazo mimi nimeenda zote nimepokelewa vizuri, nimeenda vizuri. Nakumbuka bana Mafinga nishai kuendaga, walinipokea vizuri.
Okay.
Tena nirudia mara tatu nikaenda mpaka Ludilo, sijui Kongo wapi huko. Nimezurura sana. Yes, Iringa kuko vizuri. Labda Iringa mjini kwa sababu sijaienda.
Okay.
Ila Mafinga nimeenda, nimepokelewa vizuri, nimekuja na sehemu zingine. Sasa sehemu zingine zote ambazo mimi nimepita nimepokelewa vizuri. Yeah.
Okay, na hakuna sehemu ambaye uliwahi kupata mwaliko wa kwenda kutoa burudani na ukaenda na hautamani kurudi? Huenda labda ulipo vizuri, lakini mashabiki wakawa kama vile hawako pamoja na wewe, au mashabiki walionyesha umoja na wewe, lakini malipo kidogo yakawa kama vile haujaridhika.
Hiyo ni ngumu kwa sababu mimi kazi zangu waga nazifanya kiprofessional sana.
Yeah.
Yaani mimi kabla sijaja kwenye show yako ni lazima tuzungumze, tubagain, nakupa na utaratibu kabisa. Maanake ukikiuka utaratibu na mimi pia ndafuata sheria yangu ambayo tuliwekeana mimi na wewe.
Okay.
Maanake mpaka nakuja kwako tumeshakubaliana na tumeshaelewana. Kwa hiyo huwezi ukanifanyia chochote. Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana kuwa pamoja nasi siku ya Valentine usiku wa leo ndani ya Njombe.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Asante.
Bwana, leo tuko naye Mtafya kwa ajili ya burudani. Kwa hiyo kama unataka kuenjoy, unaweza kujiongea katika viwanja ambavyo atakuwepo siku ya leo. Ni hapa Mwechi Mpya tu, wala nisikufiche ukasema mbona kama vile wataji. Hapana, hatuna roho ya kwa nini tunataja, lakini lengo ni kukupa nafasi ya kupata burudani kutoka kwake Mtafya, kwa sababu siku ya leo ametazamia au amenuia kukuburudisha, kuhakikisha kwamba una enjoy. Basi shukrani kwa wewe ambao ulichukua muda kuwa pamoja nami, lakini kama Mtafya amefika hapa, tunaamini atakuwa amefika EFN Lodge ambayo inapatikana Njombe, Tanzania. Wamekwambia ukifika ni joto kama Dar es Salaam, ukifika pale ni wewe tu. Hita ziko za kutosha. Unaendelea kuenjoy, lakini pia kama ni mvivu wa kutumia IC za kuongeza joto na nini, unaweza kuomba tu mablanketi pale wakakupa, ukaendelea kuenjoy joto la asili kutoka kwenye mablanketi yale, inakuwa so fresh. Endelea kuenjoy, tembelea EFN Lodge Njombe upate burudani za malazi bora ya kisasa zaidi, lakini endelea kuitembelea Asili Yetu TV kwa vipindi bora vya kujali burudani na wasanii kama hivi unavyoniona. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma ya kamera niko naye Uncle G. Endelea kuwa pamoja nasi, asante sana.